Kubwa kusimama mbele yenu.
Thank you so much.
Asante sana.
When the nation is in despair,
Wakati kanisa liko, taifa liko katika hali hii,
it is the church that will have to stand firm.
kanisa ndilo linatakiwa lisimame na kuwa hodari.
Now it is the time for the church to be the light of Christ.
Unajua sasa ndio wakati sahihi wa kanisa kusimama na kuwa pamoja na Kristo,
To be the light of Christ.
kuwa nuru ya Kristo.
Amen.
Amen.
We cannot fall into despair.
Hatuwezi kuanguka kwa hali, kuangushwa na hali hii.
We have to stand firm on the word of God
Lazima tusimame imara katika neno la Mungu
and show comfort to those who are mourning.
na kuonyesha faraja kwa wanaoomboleza
And those who feel hopeless, we have the hope of Christ.
na wale ambao wamepoteza tumaini wapate tumaini la Kristo.
Amen.
Amen.
3 weeks ago, the Lord gave me a word.
Wiki tatu zilizopita Bwana alinipa neno
And I knew that this word is not just for that time.
na nikatambua kwamba neno hili sio tu kwa wakati ule.
Many times when the Lord gives me a word, it is not just for one time.
Mara nyingi Mungu anaponipa neno huwa si kwa wakati ule tu.
I preached this word for the church in Finland.
Nimehubiri neno hili kwa kanisa la Finland.
I recorded it on the voice recorder,
Nikarekodi katika kifaa changu cha kurekodia
and I sent it to the church that had requested me to speak to them.
na nikatuma kwa makanisa ambao walitaka niende nikaseme nao.
And when I was praying yesterday, the Lord spoke me the same word.
Na jana wakati nilipokuwa nikiomba, Bwana akasema nami neno lile lile.
And I want us to go straight to that scripture.
Nami nataka tuende moja kwa moja katika neno hilo.
And it is in 2 Corinthians chapter 12, verse 9.
Ni katika Wakorinto wa pili sura ya 12.
The context is difficult.
Linaloongelewa hapa ni gumu kidogo.
Where the verse is that I'm going to share about is in a difficult context in the Bible.
Lile neno ambalo naenda kushirikisha hapa linaelezea kitu ambacho kiko katika hali ngumu kidogo.
And we cannot avoid looking at the context,
Na hatuwezi kuepuka kuangalia yale maudhui,
because we should not take a scripture out of its context.
kwa sababu hatuwezi kuchukua neno nje ya maudhui yake.
If you have a Bible that has paragraphs, if you have a Bible that has paragraphs like sections,
Kama una Biblia ambayo imepangwa kiparagraph kama mpangilio wake hivyo,
it is like one theme in it, one message.
ni kama iko na dhima moja inaongelea ama dhamira moja na nyingine,
And if you have headings,
na kama iko na vichwa vya habari,
in my Bible the heading says, the thorn in the flesh.
mwiba katika mwili.
You know, the bushes have thorns, roses have thorns.
Unajua hata misitu ina miba, hata maua mazuri pia yana miba.
Paul was talking about that he has been given a thorn in the flesh.
Paulo anasema kwamba alikuwa amewekewa mwiba katika mwili.
Many times,
Mara nyingi
people think that it was a sickness.
watu wanafikiri kwamba wanapokuwa na magonjwa,
But it doesn't say anywhere it was a sickness.
lakini haisemi mahali popote kwamba ilikuwa ni ugonjwa.
It says it was a messenger of the devil.
Biblia inasema kwamba alikuwa ni mjumbe wa shetani.
So probably it was some people who were attacking his doctrine of salvation.
Kwa hiyo moja kwa moja walikuwa ni watu ambao walikuwa wanashambulia mafundisho yake ya wokovu.
But we don't know what the thorn was.
Hatujui mwiba ulikuwa wa aina gani.
But what we know, there was resistance on the life of Apostle Paul.
Ila tunachojua ni kwamba kulikuwa tu na pingamizi, vipingamizi katika maisha ya Paulo.
And maybe you have felt there is resistance upon your life.
Na labda umekuwa ukiona kumekuwa na vipingamizi katika maisha yako.
Paul says, I have prayed 3 times.
Paulo anasema nimekuwa nikiomba mara tatu.
In verse 8,
Katika ule mstari wa 8
concerning this thing I pleaded the Lord 3 times that it might depart from me.
inasema, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
Your life,
Unajua kunapokuwa na uvamizi ama vipingamizi katika maisha yako,
it leads you into prayer.
inakuongoza kwenda kwenye maombi.
Amen.
Amen.
It doesn't lead you into complaining.
Haikupeleki kwenda kulalamika, inakuongoza kuomba.
It leads you into prayer. And Paul said, I prayed 3 times.
Na Paulo anasema kwamba niliomba mara tatu.
It shows that Paul's prayers were answered very quickly.
Inaonyesha kwamba maombi ya Paulo yalikuwa yanajibiwa haraka sana.
You know, we are used to pray 20 times.
Unajua sisi mara nyingi tunaomba mara 20
And we are not yet surprised why our prayers are not answered.
na bado hatushangai kwa nini hatujibiwi.
You might say, I've been praying for 6 years.
Unaweza ukasema nimekuwa nikiomba kwa miaka 6.
If you have prayed every day, how many hundreds of times is that?
Kama umekuwa ukiomba kwa kila siku kwa hiyo miaka 6, je, umeomba mara ngapi na kwa siku ngapi?
And we are still not yet surprised that the Lord has not answered our prayer.
Na bado hatushangazi kwamba Mungu hajatujibu.
Paul prayed once.
Paulo aliomba mara ya kwanza, akaomba mara ya pili, akaomba mara ya tatu.
He prayed second time. He prayed third time. After 3 times, the answer had not come.
Baada ya kuomba mara tatu, majibu hayakuja.
But the Lord gave another answer.
Ila Bwana akampa jibu lingine,
An answer that Apostle Paul did not expect to come.
jibu ambalo Mtume Paulo hakutegemea kulipokea.
You know, sometimes we don't understand why things happen.
Wakati mwingine hatuelewi kwa nini vitu vinatokea,
Why bad things happen to good people.
kwa nini mambo mabaya yanawapata watu wazuri.
Many times in religion, we think that when something bad happens, it happened because of sin in your life.
Mara nyingi watu tunafikiria mambo mabaya yakitokea yanatokea kwa sababu kuna dhambi katika maisha.
Apostle Paul was not living in sin.
Mtume Paulo hakuwa anaishi maisha ya dhambi.
There was no sin, there was no sickness.
Hakukuwa na dhambi, hakukuwa na ugonjwa, udhaifu.
But there was a resistance from the enemy upon his life.
Lakini Paulo anasema kwamba kulikuwa na vipingamizi katika maisha yake.
Many times if somebody falls sick, we think that person sinned.
Wakati mwingine mtu anapoanguka katika udhaifu tunahisi kwamba ametenda dhambi.
The people asked Jesus about the boy who was born blind.
Watu wakamuuliza Yesu kuhusu kijana aliyezaliwa kipofu.
Who sinned, the parents or who?
Wakauliza, ni nani aliyetenda dhambi? Je, ni wazazi wake ama ni nani?
Jesus said, they did not sin.
Yesu akasema, hakuna dhambi hapo, wala sio kuhusu dhambi,
It is not about sin. It is about that the glory, God might be glorified.
ni ili Mungu atukuzwe.
Amen.
Amen.
You know, God is not going to share his glory with anyone.
Unajua Mungu hatoshirikisha utukufu wake na mtu mwingine.
God wants the glory.
Mungu anataka utukufu.
So Paul prayed 3 times
Kwa hiyo Paulo aliomba mara tatu
that it might depart from him.
ili udhaifu umwache.
Look at verse 9.
Ila angalia katika ule mstari wa 9 wa Wakorintho wa pili 12.
And he said to me,
Naye akasema naye,
Jesus said to him, if you have a Bible that has the words of Jesus in red,
Yesu akaniambia. Kama una Biblia ambayo imeandika neno Yesu kwa rangi nyekundu,
if they are not in red, you can highlight or underline them.
kama haina rangi nyekundu unaweza uka highlight pale, ukapigia mstari,
Because in the English Bible, you find the red words in the Gospels.
kwa sababu katika Biblia ya Kiingereza utakuta kuna mistari ya rangi nyekundu katika kitabu cha Injili.
You don't find the words of Jesus outside the Gospels.
Huwezi kupata maneno ya Yesu nje ya kitabu cha Injili.
Apostle Paul was not one of the disciples of Jesus.
Tukumbuke kwamba Mtume Paulo hakuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu wakati ule, wala hakuitwa na Yesu kama mwanafunzi wakati ule,
He was not taught by Jesus as a disciple, but he had met Jesus.
ila alikutana na Yesu.
On the road to Damascus, he met his Savior.
Wakati anaenda Dameski alikutana na Mwokozi.
When he was persecuting the church, he met with his Lord.
Alipokuwa akilitesa kanisa
And he knew the voice of Jesus.
na akaitambua sauti ya Yesu.
Amen.
Amen.
We can hear the voice of God.
Tunaweza tukaisikia sauti ya Mungu.
We can know and recognize the voice of Jesus.
Hatuwezi kuitambua sauti ya Yesu.
You know, we are living in a time when there are many voices.
Unajua tunaishi katika nyakati ambazo kuna sauti za aina nyingi,
Voices of people speaking to us.
sauti za watu ambazo zinasema nasi.
A lot of things in the Facebook,
Kuna watu namna nyingi katika Facebook, mitandao ya kijamii mingine, watu wako na maoni yao,
social media. People have their opinions. Governments have their opinions.
watu wako na maoni yao.
And the nations of the world have their opinions.
Hata mataifa ya duniani pia yako na mitazamo na maoni yao.
We have to hear the voice of our Lord.
Katika yote tunataka tusikie sauti ya Bwana wetu.
Amen? We have to hear the voice of our Lord.
Tunatakiwa tusikie sauti ya Bwana wetu.
You can hear the voice of God.
Unaweza kusikia sauti ya Mungu.
You can be led by the Spirit of God.
Hauwezi kuongozwa na Roho wa Mungu
When the situation is hard, when it feels like you are hopeless,
wakati hali ni ngumu, wakati unaona kama hauna tumaini tena,
you have the hope of Christ.
bado unalo tumaini la Kristo.
Look at verse 9.
Angalia katika mstari ule wa 9.
Jesus himself told him,
Yesu mwenyewe akamwambia,
"My grace is sufficient for you,
neema yangu ya kutosha,
for my strength is made perfect in weakness."
maana neema yangu hutimilika katika udhaifu.
My grace is sufficient for you.
Neema yangu ya kutosha.
This is the word of the Lord for you this morning.
Hili ni neno la Bwana kwako asubuhi ya leo.
Jesus is saying to you, my grace is sufficient for you.
Yesu anakuambia kwamba neema yangu inakutosha.
So when Paul is praying and believing for a change and transformation in his life,
Wakati Paulo alipokuwa akiomba na akiamini kuhusu badiliko na kuhamishwa katika maisha yake,
Jesus said, my grace is sufficient.
Yesu akamwambia neema yangu inakutosha.
Many times we are praying that the problems in our lives would be removed from us.
Mara nyingi tumekuwa tukiomba kwamba matatizo yaondolewe katika maisha yetu.
This scripture shows that removal of problems is not the solution.
Hili andiko linaonyesha kwamba kuondolewa kwa tatizo sio suluhisho.
You cannot change what is cursed to become heaven.
Hauwezi ukabadilisha kile kilicholaaniwa kuwa mbingu.
Romans chapter 8 says that this world is waiting for its redemption.
Warumi 8 inasema kwamba dunia hii inangoja kuhukumiwa, kubadilishwa.
We want the corruption to be taken away.
Tunataka rushwa iondolewe.
We want the lying to be taken away.
Tunataka mingine iondolewe.
We want all poverty to be taken away.
Tunataka umaskini uondolewe.
Jesus said the poor will always be with you.
Yesu anasema maskini mnao siku zote.
However we pray, however much we pray,
Haijalishi namna gani tunaomba,
we will not have heaven down on earth.
hatutoweza kamwe kuwa na mbingu duniani.
That is why we have the hope of glory.
Ndio maana tuna tumaini la utukufu.
Jesus is our hope of glory.
Yesu ni tumaini letu la utukufu.
We are going somewhere.
Tunaenda mahali,
We are going somewhere that is better.
tunaenda mahali palipo bora.
If we would have the best down on earth, we would have nothing to look forward to.
Kama tungekuwa na ubora hapa duniani, tusingekuwa na haja ya kuangalia huko mbele.
We must have faith in God.
Lazima tuwe na imani kwa Mungu.
God holds our future.
Mungu ndiye anashikilia mbele yetu.
If you feel you have fallen,
Kama unahisi umeanguka,
if you feel last week you fell,
kama uliona labda wiki iliyopita ulianguka,
like something was drawn under you, and you felt like you are in emptiness,
kama kuna kitu kiliondolewa ndani yako na ukaona kama umeangushwa ukiwa mtupu kabisa,
you are not in emptiness.
wewe haupo mtupu,
You have fallen into the hands of God.
umeanguka katika mikono salama ya Mungu.
Your life is hidden in God.
Maisha yako yanaongozwa katika mikono ya Mungu.
Your life is hidden in God.
Maisha yako yamefichwa ndani ya Mungu.
Amen.
Amen.
Do not be afraid.
Wala usiogope,
Do not be dismayed.
wala usichanganywe.
Your life is in the hand of God.
Maisha yako yako katika mikono ya Mungu.
Amen.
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 I read in the school last week,
Nilisoma katika shule wiki iliyopita
Romans chapter 8, verse 29.
Warumi sura ya 8 mstari wa 29.
Let us open that scripture.
Hebu tufungue hilo andiko.
And we know
Anasema nasi twajua.
Nasi twajua. The question is, do you know?
Swali ni kwamba je, unajua?
Do you know?
Je, unajua?
Do you know that you know that you know?
Je, unajua kwamba unajua unajua?
Are you assured in your knowledge?
Je, una uhakika na maarifa ulionayo?
Jesus said in John chapter 8:32
Yesu anasema katika Yohana 32
that the truth that you know
kwamba ile kweli unayoifahamu itakuweka huru.
shall set you free. We must know it.
Lazima uijue.
It is when we know, we begin to walk and act upon that truth by faith.
Ni pale tu unapojua ndipo utaanza kutembea katika hiyo kweli kwa imani.
Your faith can never be paralyzed.
Imani yako haiwezi kuharibiwa.
Nothing can stop your faith
Hakuna kinachoweza kuzuia imani yako.
when your faith is in God.
Imani yako inapokuwa kwa Mungu,
No pestilence. No pestilence.
wala sio sehemu nzuri,
No wars.
wala sio vita.
Even the enemy cannot stop your faith,
Hata adui hawezi kuzuia imani yako,
because the love of God cannot be stopped.
kwa sababu pendo la Mungu halizuiliki,
And your faith works through the love of God.
na imani yako inafanya kazi kupitia pendo la Mungu.
Woo! And we know
Nami najua
that all things,
kwamba
all things minus nothing,
mambo yote
minus nothing. All things bila.
mambo yote bila chochote kingine.
Yes, you cannot take anything away from all.
Yaani hawezi kutoa chochote katika yote. Yaani yote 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 yote.
All is all. Yote, yote, yote.
Yote ni yote.
Yote. If the Bible says yote, inamaanisha yote. Kama Biblia inasema yote, yote kwa Kigiriki ni yote, kwa Kihebrania ni yote, kwa Kiswahili ni yote, hata kwa Kiingereza ni yote, ni yote. But Paul said in Romans chapter 1 verse 17,
Lakini Paulo anasema katika Warumi 1:17,
the just shall live by faith.
mwenye haki ataishi kwa imani.
We have come to a testing of our faith.
Tumefikia kwenye hatima za imani yetu.
We have come to a testing of our faith.
Tumefikia wakati wa kujaribiwa kwa imani yetu.
Are we going to walk by faith, trusting in God?
Je, tutatembea kwa imani tukimwamini Mungu?
Or are we going to turn away from God, trusting in our own ways?
Au tutageuka na kumwacha Mungu na kuamini njia zetu wenyewe?
I feel Tanzania is in crossroads
Wakati Tanzania iko katika njia panda
where we have to decide whom are we going to follow.
ambapo tunatakiwa tuchague nani wa kumfuata.
We remember the three Hebrew men in the Old Testament:
Tunawakumbuka Waebrania watatu katika Agano la Kale,
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadrach, Meshach na Abednego.
They came to a crossroads in their life.
Walifika mahali pa kuwa njia panda kwenye maisha yao,
They had to make a decision.
ambapo ilibidi wachague, wafanye maamuzi.
We are not going to bow to the gods of this world.
Wakasema kwamba hatutoenda kusujudu mbele ya miungu hiyo mingine.
We are not going to bow to the opinions of this world.
Hatutoenda kusujudu juu ya maoni ya hawa watu wa dunia.
We are going to serve the living God.
Tutamtumikia Mungu aliye hai.
He has a name. Ana jina.
Yeye analo jina.
Analo jina.
Analo jina.
Jina lake ni nani? Say it. Sema tena, jina lake ni nani?
Litaje katika mstari ule wa 28.
Paul said, and we know
Paulo anasema kwamba nasi twajua
that all things work together for good
mambo yote hutendeka kwa wema
to those who love God.
kwa wale wampendao.
There is a condition
Kuna sheria ama amri hapa
for those who love God.
kwa wale wampendao Mungu.
How great is your love for the Lord Jesus?
Je, pendo lako kwa Yesu Kristo ni kiwango gani?
Will you love him if you don't get the prayer answered?
Je, utampenda pale ambapo hajakujibu maombi yako?
Will you continue loving him when you don't get the promotion?
Je, utaendelea kumpenda pale ambapo hujainuliwa hata katika kazi ama lolote?
You know, we have created Christianity today
Unajua leo tumeutengeneza Ukristo
that is very self-centered.
kwamba ni kama kitu cha binafsi sana,
I must succeed. I must prosper.
kwamba lazima nifanikiwe, kwamba lazima nibarikiwe, kwamba lazima niinuliwe, lazima niwe na nyumba kubwa, lazima niwe na gari kubwa.
I must get the promotion. I must have a bigger house. I must have a bigger car. We have become very selfish.
Tumekuwa wabinafsi.
You know, God is not going to support your selfishness.
Unajua Mungu hawezi kukuunga mkono katika ubinafsi wako,
Because if he would answer your prayer,
kwa sababu kama akijibu hayo maombi yako utasema tuangalie sisi, tuangalie sisi jinsi gani tulivyokuwa bora.
you would say, look at us. Look at us. How good we are. I prayed and God answered.
Niliomba na Mungu akajibu.
God is not going to share his glory with us.
Mungu hataenda kushirikiana utukufu wake na sisi.
Everything can work for your good
Kila kitu kinatendeka kwako kwa ajili ya wema,
because you love God.
kwa sababu unampenda Mungu.
Say, I love God.
Sema nampenda Mungu.
Lift up your hand and say, I love Jesus more than anything.
Inua mkono wako na useme nampenda Yesu Kristo.
Say, I love Jesus more than life I live.
Sema nampenda Yesu kuliko maisha ninayoishi.
Say it again, I love Jesus more than the life I live.
Sema tena nampenda Yesu kuliko maisha ninayoishi.
If your time to go to be with the Lord would be today,
Kama wakati wako wa kwenda kwa pamoja na Bwana ni leo, je, utakuwa tayari?
would you be ready? Have you given your life to Jesus?
Je, umempa Yesu maisha yako?
Is Jesus your Lord and Savior?
Kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
For those who are believers,
Kwa wale ambao ni waamini,
is there something in your life that holds you back?
na kama unaona kuna kitu kinakurudisha nyuma katika maisha yako,
Some of those who are not married,
wengine ambao bado hawajaoa au kuolewa
they say, Jesus, don't come before I have married.
wanasema Yesu usirudi kwanza mpaka nioe ama kuolewa.
Jesus, you can come soon, but not that soon.
Yesu wanasema Yesu uje mapema, lakini sio kihivyo. Sasa
You are about to buy your car.
uko unakaribia kununua gari yako,
But Jesus, let me just drive my car for a couple of years.
sema Yesu subiri kwanza niendeshe gari yangu kwanza,
Let me enjoy the blessing.
acha nifurahie kidogo baraka kwanza.
And God has no problem us enjoying the blessings he has given to us.
Na Mungu hana shida na sisi kuhusu kufurahia yale anayotubarikia,
But where is your heart?
ila moyo wako uko wapi?
We have been tested.
Tumekuwa tukijaribiwa,
We are in a season of testing.
tuko katika majira ya kujaribiwa.
Where is our heart?
Mioyo yetu iko wapi?
Jesus said,
Yesu akasema
have faith in God.
kuwa na imani kwa Mungu.
Always your faith must be in God.
Mara zote imani yako iwe ndani ya Mungu.
We can appreciate our pastors and bishops,
Tunaweza tukawapa heshima, tukawathamini wachungaji wetu na maaskofu wetu, lakini bado tuna imani kwa Mungu.
but we always have faith in God. God uses people, but we are just channels.
Mungu hutumia watu ndio, ila sisi kama watumishi ni njia tu.
We are directing you to have faith in God.
Tunakuelekeza kuwa na imani kwa Mungu,
Because one day you will stand before your God.
kwa sababu siku moja utasimama wewe peke yako mbele ya Mungu.
Would you be ready to stand before your Maker?
Je, utakuwa tayari kusimama peke yako mbele yake?
It is the time when we put the priorities right in our lives.
Ni wakati ambao tunatakiwa kuweka pembeni vipaumbele vingine katika maisha yetu
And we say, Lord, I decide to trust in you.
na kumwambia Bwana, nimeamua kukuamini wewe.
I don't see How I trust in you.
Ninaona jinsi gani ninakuamini wewe,
But by faith, I decide to trust in you.
ila kwa imani nimeamua kukuamini.
Right now, you might feel confusion.
Kwa sasa unaweza ukaona kama kuvurugwa, kuchanganywa.
You might feel there is no meaning for your life.
Unaweza kuona kama maisha yako hayana thamani, hayana maana.
This morning, make a decision.
Ila asubuhi ya leo fanya maamuzi.
I decide to trust in God.
Nimeamua kumwamini Mungu.
No matter what, I trust in God.
Haijalishi kuna nini, nitamwamini Mungu.
God is not going to share your heart with another God.
Mungu hawezi kushirikiana moyo wako na Mungu mwingine.
The rich young man came to Jesus
Kijana mmoja tajiri akaja kwa Yesu
and he said, Jesus, tell me,
na akamwambia Yesu, niambie,
in which commandment have I disobeyed you?
je, amri gani ambayo mimi sijaitii bado?
He was very confident.
Alikuwa na ujasiri wote kabisa mbele za Yesu.
He was a good man.
Alikuwa ni mtu ambaye yuko vizuri, mwema.
He was rich.
Alikuwa tajiri.
You know, for the Jews, if someone was rich, it was a sign that you are close to God.
Unajua, kwa Wayahudi ukiwa mtu fulani yuko tajiri ni dalili kwamba yuko karibu na Mungu.
So he was, tell me if there is anything.
Kwa hiyo alikuwa anamwambia, niambie.
Jesus said, go and sell your riches, your possessions, and give them to the poor, and then come back to me.
Yesu akasema, nenda ukauze utajiri wako na vyote unavyomiliki ukagawe kwa maskini uje.
The rich young man got an answer.
Yule kijana tajiri akapata jibu,
He became sad.
akashikwa na huzuni ghafla,
He went away.
akaondoka.
The Bible doesn't say that he sold his possessions. The Bible does not say that he sold his possessions.
Biblia haisemi kwamba aliuza vitu alivyokuwa akimiliki, ila
Jesus said, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than a rich man to go to heaven.
Yesu akasema ni rahisi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa Mungu.
The disciples, they wondered.
Wanafunzi wakashangaa.
Sasa, if the rich person doesn't go to heaven, then who will go to heaven?
Sasa kama tajiri hataweza kwenda mbinguni, nani sasa ataenda mbinguni?
You know, today we think that all the rich people are filthy rich. They are ungodly.
Mara nyingi tunafikiri kwamba watu wote matajiri sio wa kiungu, hawana Mungu kabisa.
They got it through corruption.
Tunahisi kwamba walipata kwa njia zisizo halali za rushwa na kadhalika.
God wants you to be blessed.
Mungu anataka ubarikiwe.
No weapon formed against you shall prosper.
Hakuna silaha itakayofanyika kwa ajili yako itakayofanikiwa.
The Bible does not say that the weapons will not be formed against you.
Haisemi kwamba silaha hazitatengenezwa, hapana.
They will be formed.
Zitatengenezwa,
Tayari, zipo.
zitaandaliwa, zipo,
Amina. But they are looking for how to shoot.
ila ziko zinaangalia jinsi gani zikupige,
Kwa nini hiyo bullet haitoki?
ila hiyo risasi haiwezi kutoka.
They are trying to withdraw their sword.
Wanajaribu andaa panga zao kuzichomoa,
It doesn't come out. It shall not prosper.
hazitofanikiwa.
They might shoot against you, but they shoot and miss.
Wanaweza hata wakakulenga, lakini watakukosa.
Amen. You are more than a conqueror.
Wewe ni zaidi ya mshindi.
You are seated in heavenlies in Christ Jesus.
Umeketi mbinguni pamoja na Yesu. Maisha yako
How can you be strong when you are weak?
unawezaje kuwa na nguvu wakati ni mdhaifu?
You know, the enemy wants that we begin to fight in the flesh.
Unajua adui anatamani tuanze kupigana katika mwili,
Because when you are in the flesh, then you are strong.
kwa sababu ukiwa katika mwili ni hodari, sio kwa Mungu.
Not with God. Our enemy is not flesh and blood.
Adui yetu hayupo katika damu na nyama.
We don't wrestle against flesh and blood.
Spiritual principalities.
Tunashindana dhidi ya ulimwengu wa roho.
So stay focused.
Kwa hiyo lazima uwe macho.
The Holy Spirit will lead you how to pray.
Roho Mtakatifu atakuongoza jinsi gani ya kuomba.
How do we pray in this season?
Jinsi gani tunaomba katika majira haya?
Don't get into the flesh.
Usiingie katika mwili.
You will not see the grace of God perfected in your life if you are strong in yourself.
Hautaona neema ya Mungu ikikamilishwa katika hali yako ukiwa ni hodari katika mwili tu.
When people come to you and ask questions, what do you say?
Watu wakija kwako wanakuuliza maswali, unasemaje?
If you don't have an answer, it is better you say, I don't know.
Kama hauna jibu, ni bora useme sijui,
Yes. You say, I don't understand everything.
au useme sielewi kila siku.
But one thing I know,
Ila kitu kimoja najua,
that all things
kwamba mambo yote
work together for those who love God.
hutendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu.
So be encouraged.
Kwa hiyo utiwe moyo.
If you don't know, it is better to say, I don't know.
Kama hujui, ni bora kusema sijui,
And you allow God to give you the words
na umruhusu Mungu akupe neema
and the words.
na maneno.
Endelea kumwambia Mungu, hebu zungumza tu na Mungu. Wapi ambapo umekuwa ukiacha kusudi la Mungu? Wapi ambapo umeacha mpango wa Mungu? Mwambie Mungu, ninahitaji kuyaacha vyote, ninajikabidhi kwako, nahitaji mkono wako, nahitaji kuishi chini ya neema yako. Mwambie Mungu, ninakabidhi kila nilicho nacho kwako, nami ninasimama kama nabii katika madhabahu hii. Hebu sema tu nami maneno haya wakati hao, mwambie Bwana, hakika naliacha njia, hakika naliacha nuru yako, hakika naliliacha kusudi lako, lakini Bwana upo na utanisaidia. Hebu sema na mimi maneno haya, sema: Bwana Yesu, kuanzia leo nimeamua kwa moyo wangu kugeuka na kuiangalia neema yako. Nilifika mahali nikakata tamaa, nilifika mahali nikaangalia nilikotoka, nilifika mahali nikalisahau kusudi lako katikati ya maisha yangu. Kuanzia leo Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, nianze upya, maisha mapya, maisha mapya, mambo mapya, utukufu mpya katika maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa kuanzia leo neema yako ni ya kutosha. Hebu mpe Bwana makofi.